Sasa ni Fadlu Davids, mmoja wa makocha ambao wamenyooka sana kwenye kuzungumza na kuelezea kile ambacho pengine kimewasibu au kile ambacho amekiona. Cha kwanza anasema Yanga wana wachezaji wenye mentality ya kucheza mechi kubwa. Hiyo ya kwanza.
Yeah, excellent.
Wana mentality ya kucheza mechi kubwa na kufanikiwa kushinda. Lakini kingine ameelezea hapo namna ambavyo alikuta timu na namna ambavyo amejenga kikosi. Anasema msingi aliotengeneza ulikuwa mzuri, lakini baadhi ya wachezaji hawakumpa kile ambacho alikuwa anakihitaji, na hapo ameelezea lazima wa sit down tena upya wakatengeneze kikosi. Nilichopenda zaidi ameeleza ukweli bwana. Tulikuwa tunaongea hapa kwamba makocha huwa hawasajili wachezaji. Ni kweli vilabu huwa ndio vinasajili wachezaji. Ameelezea mchezaji ambaye aliongezwa yeye akiwa kama kocha ni Lionel Christian Ateba pamoja na Musa Pinpin Kamara, si ndio?
Ateba akimgusa pia Mpanzu.
Na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini the rest wengi aliwakuta na waliokuja kwa kipindi chake waliofanikiwa kuonyesha ubora mpaka sasa.
Yeah.
Huyo Ateba ambaye mnamsema tayari ana goli 13. Kwa hiyo inawezekana ameyumba, lakini bado ameweza kuonyesha katika kipindi chake. Kamara ndo huyo ameshakuwa ndo goalkeeper bora pengine tunazungumza kwa sasa, sio? Lakini Mpanzu pia ameprove hilo, lakini wengine wote waliokuwepo walisajiliwa, amewakuta. Anasema anaamini kwa vision ya Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba, wanaweza wakakaa chini na mwisho wa siku kuweza kutengeneza kikosi kingine kizuri ambacho kitakuwa na ushindani zaidi. Kwa kwake yeye anaona Young Africans wamemzidi zaidi kimbinu, lakini hasa kwa upande wa quality ya wachezaji waliokuwa nao na wamekaa kwa muda mrefu, lakini kubwa ni wale wachezaji wenye mentality ya kushinda na kupambana kwenye mechi kubwa.
Yeah, naungana naye.
Unaungana naye kabla ya kumsikiza Miloud au tuongee kabisa kuhusu yeye?
Naungana naye. Yes. Tumsikilize Miloud.
Tumsikize Miloud afu tutaunganisha jumla.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Okay, fine. Miloud yeye kwanza amefurahi isiyokuwa na kifani. Apewe mkataba huyu. Kuna swali amejibu la mwandishi kwamba kuhusu kubaki wao Yanga ndo wanajua. Tumsikie hapa.
6 months for this moment. Before the game, I told the player we have 90 minutes to do very strong in the half time, 45 minutes, and we are champion and we win. Bravo for my player. I'm very happy for all the fans coming with large number. And also I am very happy because yesterday we make one plan and everything is okay today. Tactical, we are very, very, very good today. So that's a very good day for me. And I give this win, the champion, for all the people like Young African. Very happy, I am very proud to be the coach of Young African. I fight for them. Believe me, we are very tired now because we work very, very, very hard. Nobody know that, but believe me, that's a hard work. We never stop to work very hard, tactical, technical, physical. And today you see the game. They play very, very, very good, and we are champion. I also for my mother, I like too much my mother. I big things of my mother today. The future is not in my hand. It's the hand of the club. I am here, and we will see what happens. But today I am very happy for the president, for all the members of the club, for my player. I really want to win something with them. I told him many times, and today we win together. The player play, the player on the bench, the player outside. All the team play very good, tactical, we in place. We work very hard tactical. And today you see the level of the team, the plan, the tactical plan will be very good today. You see Simba, they don't have many, many, many chance to score. We have maybe 2-3 time chance to score more, but
Yeah. Bana amezungumza hapo na kama umemsikiliza kwa makini amerudia zaidi kwamba tumepambana zaidi, tumefanikiwa kimbinu, ameelezea kiufundi tumefanikiwa. Na before anasema siku moja kabla ya mchezo aliwaambia wachezaji wake tuna dakika 90 za kupambana, na akawaweka wachezaji wake sawa kisaikolojia. Anakwambia wachezaji wake wameenda kufanya vyema zaidi katika kile ambacho walikipanga kwenye plan zao na wakafanikiwa. Lakini zaidi ya yote ameshukuru hapo namna ambavyo wachezaji wameenda kumpa kile ambacho walikuwa wakihitaji, kwa sababu mwanzo aliwaambia tunataka tuchukue kikombe, na anasema yeye kama kocha amefika ndani ya klabu ya Young Africans, lengo lake lilikuwa ni kupata walau kombe na amefanikiwa kwa sababu tayari ana kombe. Kombe lingine limebaki la CRDB ambalo linasubiriwa. Kwa hiyo moja tayari ameweka kabatini. Kingine anaelezea Kombe hilo. Anafurahi pia kwa mama yake, anafurahi pia kwa familia yake, anafurahi pia kwa mashabiki wote kuweza kuhakikisha wanapata hili kombe ambalo wameweza kufanikiwa kulichukua kwa siku hiyo ya jana. Lakini yote kwa yote amemshukuru pia president kwa kumpa hiyo nafasi. Swali ambalo ameulizwa kwamba vipi sasa in future tunategemea kukuona Young Africans, anakwambia hiyo ni mipango ya klabu ya Yanga, wao ndo wataamua either nibaki au niondoke. Kwa hiyo hiyo ni ya wao na klabu. So bado hajaweka bayana kwamba yupo au hayupo, ingawa amejibu hapo kiufundi na kitaalamu zaidi. Makocha wote hao wawili wameelezea kila moja utofauti wao. Fadlu ameelezea mapungufu yake, kutokuwa na wachezaji wenye mentality ya kumiliki na kushinda kwenye mechi kubwa, hasa kama mechi ya dabi ambayo ina pressure na intensity. Lakini yeye huyu amezungumza kwamba wamefanikiwa kitaalamu, kimbinu zaidi kuweza kumoutshine Simba Sports Club wasipate goli na wakafanikiwa hilo. Makocha hawa wawili wakiwa wanazungumza katika engo mbili tofauti.
Ya, kabisa. Kwa kocha Fadlu Davids, unajua Fadlu anaongea uhalisia ambao upo kwa Simba. Sema watu wengi ndio hawataki kusikia uhalisia na ukweli ambao upo. Simba bado inajengwa na ni timu mpya, na of course msimu wakati unaanza kocha alisema anakwenda kujenga timu mpya, lakini kwenye ujenzi wanasema huwezi ukasema siwezi kushindana kwa sababu najenga timu, sio?
Ndio.
Na ametaja hapo baadhi ya wachezaji. Unajua ukiangalia Simba bado kuna baadhi ya maeneo unahitaji wachezaji ambao wana quality zaidi ya ile, na pia inahitajika muda zaidi kuweza kutengeneza timu ambayo iko bora. Na mimi shida yangu imekuwa kwenye userious ambao Simba wanafanya kwenye sajili zao. Na ukitaka kufika mbali, unajua kwenye mpira lazima uwe na jicho la kufumba. Kama unapata mchezaji ambaye ni top quality, usiangalie kwamba nitamtoa fulani, pengine nitahangaika kupata mchezaji fulani. Kubali kwenda sokoni kutafuta mchezaji ambaye atakupa kitu kilicho bora zaidi. Ukiangalia game ya jana, wachezaji ambao wanasema walishine na walikuwa kwenye hiyo top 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 performance kwa Simba kwa mchezo wa jana ni ngumu sana kuwapata kwa sababu ya namna ambavyo Yanga walionyesha hilo daraja ambalo wako nalo. Unajua ukishakuwa na wachezaji ambao ni daraja ndio wanaamua pia hizi big match. Kuna muda unamuona Elia Mpanzu Kibisawala peke yake anajaribu kufanya kitu, anajaribu kuanzisha mikimbio, kuna muda ana force afanye vitu vitokee, lakini wanaotoka pembeni yake wanampa msaada gani ama wanafungua vipi hizo njia ili timu iwe sehemu salama kwenye kucheza kupitia Mpanzu.
Ndio.
Jean Charles wao wanategemea afanye mabalaa, lakini kuna wakati naye akipata mpira anataka afanye kitu kwa sababu haoni formation nzuri ya timu, namna ambavyo inajenga mashambulizi na namna ambavyo wachezaji wanafungua haraka sana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ni dhahiri shahiri Simba wanahitaji kwenda kuyaongeza, na of course kufahamu kwamba wanatakiwa kaongeze wapi, lazima ukutane na mechi ambayo ni heavy. Yanga wana kikosi kizuri kuliko Simba msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwa kocha Fadlu imekuwa nzuri zaidi kwa sababu atajua sehemu gani ambayo anatakiwa kwenda kuongeza.
Oh yeah. Na ino wakati mwafaka.
Ya, kabisa.
Mechi ya mwisho
Na inaamua vitu vingi sana.
inaamua vitu vingi ya.
Inaamua vitu vingi sana. Nafikiri mimi nimekuwa nikiwaambia kila siku hapa, kuna wachezaji nikiwaangalia kwa sababu tu hivi sasa Simba inajenga timu, lakini kiukweli kama uko serious ukienda sokoni kuna wachezaji ambao wanapatikana zaidi hata ya yule kwa level ya Simba ambayo wanataka kwenda. Na nimekuwa nikizungumza hapa kuhusiana na Joshua Mutale Budo. Ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri, lakini kwa level ya Simba nafikiri kama wanakwenda kupata mchezaji ambaye ana quality zaidi ya huyu, kuna haja ya kuongeza mchezaji mwingine ambaye ni bora.
Ndio.
Lakini pia nimekuwa nikizungumza kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa Simba, kuna haja pia ya kuongeza beki ambaye atakuwa mzuri zaidi. Eneo la kiungo, unaona kuna haya maeneo ambayo ni maeneo muhimu sana kwenye timu, hasa inapohitaji kufanikiwa, wanahitaji kuongeza watu ambao wa maana kweli kweli ili timu iweze kufika huko. Kwa nafikiri ni swala la kocha Fadlu kukaa na uongozi kuangalia namna gani wanaweza kaiboresha timu kutoka hapa walipo na kule ambako wanaelekea kwa sasa Simba.
Sawa. Paul, kwa upande wako, kwa namna ambavyo umewatazama Simba dhidi ya Young Africans, tofauti ya mechi ile iliyopita ambayo Simba walifungwa goli moja tena bao la kujifunga la Kevin Kijiri, na tofauti ya mechi uliyoiona siku ya jana, kitu gani ambacho nakiona cha tofauti Simba ile na Simba hii, ambayo Simba ile ilikuwa mpya zaidi na wanakutana na Yanga na wakakaza, lakini hii ambayo wamecheza dhidi ya Young Africans ni Simba ambayo tayari ishazoea mazingira kwenye ligi, lakini mwisho wa siku wamefungwa na hawakucheza mpira mzuri, wamecheza mpira wa kawaida. Wewe unaweza ukaelezea ni Simba ya kitu gani ambacho pengine kimetokea hapa katikati na kuiona Simba ya namna hii?
Yeah, mi naweza kusema mechi ya kwanza Simba ambayo walienda kucheza dhidi ya Yanga ilikuwa ni mechi nzuri sana, na baadhi ya wachezaji wengi kwa kuwa mwanzo ilikuwa ni timu mpya Morali ilikopo iko juu sana ya wachezaji nadhani, na hichi ambacho kimeenda kutokea jana, kuna baadhi tu ya wachezaji mentality zao hazikuwa sawa moja kwa moja ndani ya mchezo, na wamekutana tayari na Yanga ambayo ina kasi zaidi na iko bora sana kwenye baadhi ya maeneo. Na hata jana hapa nilizungumza kuelekea mechi hiyo David Pasco, nikasema Yanga timu nzima ni timu ambayo tayari ni hatari, kwa maana wachezaji wake wengi quality yao iko juu sana, na hii ndio imeenda kuamua jana. Unaweza ukasema ukaangalia tu quality ya mchezaji kama Pacome Zouzoua kwenye mechi kama ya jana. Unajua mpira ni sanaa, na sanaa nzuri ambayo Pacome jana ameenda kuionyesha ndani ya uwanja ni ule ujuzi ambao anao.
Ngoja sasa, ukisema kwamba Yanga labda na quality kubwa tofauti na Simba, unakuja pengine kung'amua mchezaji kwa mchezaji. Utofauti wa Yanga wana wachezaji gani ambao wanawazidi Simba hiyo quality na Simba hawapo, Yanga wapo?
Kwanza naweza kusema kwenye eneo tu la kiungo moja kwa moja. Unajua Young Africa eneo la kiungo wana Khalid Aucho, wana Duke Abuya, pia wana Mudathir Yahya basi.
Okay. Kwa Simba
Simba wana Fabrice Luamba Ngoma, wana Kagoma, lakini ni Okejepha yupo, Debora.
Kagoma, Okejepha, Debora
Kwa wachezaji tu wa Simba huwezi kwenda kukompea na quality ya wachezaji wa Yanga au watatu ambao nimekuambia.
kabisa, kwa maana kwamba Duke Abuya na Khalid Aucho, Mudathir Yahya basi, alafu nje kuna Shua, kuna Mkude pia, si ndio?
Duke ya, lakini Mudathir Yahya basi. Lakini nje kuna Sure Boy anasubiri, kuna Mkude pia anasubiri.
Kwa upande wa Simba Okejepha, Debora ndo ambao wanaenda kumpa.
Ya, kuna Awesu pia unaweza ukamuingiza hapo kwenye eneo hilo la kiungo.
Kwa hiyo hapo tu wamefunikwa katika eneo la kiungo, wamekamatwa.
Hapo tu eneo la kiungo huwezi kwenda kukompea.
Kwa mafullback
Mafurubeki pia, angalia furubeki ya pembeni ya Young Africa, Shadrack Boka, lakini upande wa pili kuna Mwenda, katikati Dickson Job pamoja na Baka eneo hilo.
Mwenda, Baka,
Rudi kwa Simba, Che Fondoh Malone.
Chamu.